Unamuuliza, baba, niko natafa business, nioneshe macho, usikie tu pa franka iombe. Baba, niko natauza nyumba, nipe mahali mzuri kwende kala kwa kimya na amani. Juu uteze ndo nafasi mwa hivi kuna kutesa. Amena. Na unatafuta kukuzia yako na unakosa. Ulienda we peke selon volonté yako. Njo lenye nasema l'homme selon la volonté de Dieu, l'homme selon la volonté des hommes. Kuko batu banakuwaka juu ya volonté ya batu, batu mingi banamwambia, unaona kama sama iko na taoa, baba namuuzi akukuwa na ile programme, baba naanza oa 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 oa, mama oa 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 oa, garson mlimwambia kosha komala oa, sesiezoa kama nyinyi mnasema. Mungu aliniambia siku tunataoa nimwambie atanipa mwanamke, siwezi tembea gisi wewe na papa mnasema. Ndio tulikuwa namwambia. Njoo tuchibia tu tena na hekima na hekima. Ase hapana, sisi pale mnasema Mungu aliniambia siku tunataoa Sami uniambie, ndakupa mwanamke mtafanye kazi yangu. Siwezi wase juu mama unasema unanionyesha mafami fulani, mwanamke fulani. Hapana mama, mwache kwa nitimize ya Mungu. Kama Mungu atanituma kwenu tena ndakuya. Amena. Amen. Unaona wengine wanakuambia hapana, anakuonesha fanya hivi, fanya hivi. Usiende selo na mawazo ya wanadamu, uende selo na mawazo ya Mungu. Ile watu wanabadanganyaka wanasema sauti ya Mungu, sauti ya Mungu ni sauti ya watu, sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Na kuzomea bongo ni bongo, bongo mtupu. Mtumishi wa Mungu Sauli, wakati Mungu alimchagua kuwa mfalme wa Israeli kutawala, Sauli mtoto wa Kishi. Sauli alipoenda kule kunani kuvita, akaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sa Mungu alimkatala Sauli, Samueli alilia sana mpaka Mungu akamwambia Samueli. Sile Samueli pale anaonyesha upendo kwake. Juu Samueli alikuwa anamwombea Samueli, utamlilia Sauli mpaka lini? Mimi Mungu nishakatala Sauli. Nikasema kumbe Mungu akikatala mtu atokupende ni ovyo. Mimi Mungu nishakatala Sauli, wewe utampenda je? Ndio Samueli akasema. Tena ingine, Sauli salienda tafuta nani banabii aende kuvita. Banabii 400 balimtabiria Sauli bongo. Banabii 400 nabii bongo. Ase sauti ya wanadamu ni sauti ya Mungu. Ni uongo mtupu. Sauti ya mwanadamu sio sauti ya Mungu. Kuko wale wanadamu wenye shetani anatumikisha apate kukudanganya. Sauti ya wanadamu ni sauti ya Mungu. Batu 400 wakadanganya Sauli. Bakaita nabii Mikaya. Mikaya akakuya akamwambia. Sauli akuaminia wale wote. Akasema mwende leta mwingine anabakia. Mikaya. Mikaya akamwambia Sauli, nina Mungu ananionesha Israeli inatawanyika kama kondoo hawana mchungaji. Sauli akasema huyu hayawahi kunitabiria vitu vizuri. Na Mikaya ndio alikia vumbula siri yenye iliongelewa mbinguni. Akasema mbinguni kulikuwa mkutano. Mungu aliuliza ni nani ataenda kumdanganya Sauli ili nipate kumwangusha Sauli. Mungu alimwangusha Sauli kwa sababu alimuua, ni ili nipate kumwangusha mfalme Ahaba. Ndio niko nazungumzia Ahaba. Ili nipate kumwangusha Ahaba. Ahaba Mungu alimuua kwa sababu ya kifo, alimuua Naboti. Ndio Mungu akauliza, nani atenda kumdanganya Ahaba? Mikaya ndio akasema mbinguni kulikuwa meeting. Bakaita bamalaika wote, mbinguni hakuna ke mwenye zambi. Kukaonekana shetani alikuwa anapita. Shetani akamwambia mie ndamdanganya. Mungu akamuuliza utatumia strategy gani? Ndenda mdanganya, si ndatumia banabii. Amena. Ndatumia wale wale banabii ya Mungu ndio ndatumia. Ndatumia banabii batamdanganya, kisha nani atenda kuvita, mfalme hapa atenda kufia. Alitumia manabii. Basi kudanganyaka si sauti ya Ya wanadamu ni ya Mungu. Bongo banabii 1000 balidanganya ule mfalme, balidanganya. Huyu anakia anasema bongo, huyu anakia anasema bongo, bote wanamtabiria vitu vya bongo, watu bote uite niseme please ya watu 40 bote biko kutabiria mfalme, biko nasema kuko watu wanasemaka kitu juu ya sentiment, juu ya sentiment aseme juu Mungu anamwambia kwa mimi natakia Mungu iko hapa, Mungu atafanya miujiza, atafungua watu macho, na hakuongea na Mungu, na Mungu akusema ile neno. Amena. Oh, niko naongea kwa imani, ni mzuri kwa imani, ni bien. Mikaya alienda na Mikaya alimwambia ukweli na akamwambia meeting. Mfalme hakukuwa na hiyo habari ya meeting ya mbinguni. Mikaya akamwambia na akamwambia naona Israeli inatawanyika. Nani kondoo yenye haina mchungaji. Alienda kuvita, balimpiga risasi, alikufa. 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 Shetani ataweza tumikisha watu bana kuingiza mumaerere. Kama mtoto wa Mungu uwe macho, usikuwe mtu wa kupelekwa pelekwa. Unapoteka enda fasi, muulize Mungu, piga magoti, omba Mungu, ambia Mungu, niko nataka fanya hivi, niongoze Baba. Roho Mtakatifu atakujibu, atakujibu, atajibu. Ni lazima akujibu juu ulimkimbilia. Lakini kama umkimbilie, Roho Mtakatifu haezi akujibu, atakuacha juu hauna uko bibi harusi mwenye uongozi wake na bwana harusi. Ile bunyumba inaendeleaka. Wetu bibi natoka topa kukanisa, miole nishenda mafasi sikulagata, ninarudia kwangu jisete. Ile bunyumba inaendeleaka, haitaendelea. Ni lazima tunakuwa namuuliza Bwana wetu Yesu, bwana harusi wetu, sheri tena wabie. Ukimuuliza na yaka kujibu na anakuongoza na njia ya mzuri yenye utatembelea, atakuonesha kwenye utakanyaga na kwenye hautakanyaga. Me ukienda we peke utatembea kama kipofu, utakutanana na hii manyoka yesha jifunika yule ya mwamba, inakupoteza na imani. Unawazo nekala kukiti ndani ya kanisa, uko na chunga Yesu, kumbe uko na chunga hukumu. Maandiko yanasema ya kwamba itakuwa kilio na kusaga meno ile siku ya mwisho, itakuwa kilio na kusaga meno. Njoo Biblia inatuambia. Ngo tusome kitabu cha mwisho cha Ufunuo 13 yake, kitabu cha Ufunuo 13 yake verse yake 17, tusome 17 mpaka 18.
Asante.
Mwenyeko na macho asome.
Asante.
Tena ngomi nisome kama mko tayari.
Asante.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kumuua wala
Yake No.
asiweze kununua wala kuuza, isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule
R I R I.
au hesabu ya jina lake. Tusome 18. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Tulipasha soma hapa kuseze nako, lakini hatutasoma. Hii hapa niko napenda kuonesha nguvu ya mpinga Kristo. Nguvu ya mpinga Kristo. Tuwe macho wa Kristo. Tuwe macho. Utawala wa mpinga Kristo ulishaanza tumika. Au yatumika tu mzuri jikanisa ayanyakuliwa. Munaona, sorry kwanza nabeba muda kidogo nibaelezeka story kama hapa. Kule Israeli kule kuko nyumba moya inaishi batu wasiojulikana Maadrese yabo balitoka wapi, balizaliwa wapi, ukoo wabo ni wapi, banaishi kule Israeli. Mule muko namo mtoto mwa anaitwa jina yake Li. Ule mtoto ni mtoto wa shetani. Kuna mwanamke umoya wa kizazi kya Dani alijazwaka na nguvu za shetani akazala ule mtoto. Si unaona shetani anakopi vyote vya Mungu. Gisi Maria alijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu akazala Yesu, ule mwanamke naye akajazwa na nguvu za shetani akazala ule mtoto wa shetani anaitwa jina yake Eli. Mkristo nafaa unakuwa na ya mahistoria na mainformation inasaidia, sio zambi. Mais usibifocus sana, siko njoo sasa inakoshe kalamu manyuzi au fete na vingine aombe.